Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Niko mbele yako ili kuweza kuleta ujumbe wa neno la Mungu utakaokuvusha kutoka mahali hapo ulipo kwenda katika mahala pengine pa raha yako. Kwa majina anaitwa Mchungaji Masanja Ngosso, ambaye nimelibeba somo linalosomeka FATILIA KIMAOMBI KUHUSU MZALISHA AU MKUNGA WA MAMA YAKO ILI KUVUNJA VIFUNGO VYA UOVU. Ni ukweli usiopingika katika dunia hii ya kwamba watu wengi, asilimia kubwa, walibebwa katika matumbo ya mama yao kabla hawajaja duniani. Nasema asilimia kubwa kwa sababu sasa hivi sayansi imesogea, si watu wote ambao wanazaliwa kutoka matumbo ya mama yao, lakini asilimia kubwa ya watu wengi wamebebwa au walibebwa kwenye matumbo ya mama zao, na kwa namna hiyo kuna siku ambayo walikuja duniani. Katika siku ambayo walikuja duniani, mama zao walihitaji mtu wa pili ambaye ndiye leo na mission naye anayeitwa mzalisha ama mkunga. Nisikilize mtumishi wa Bwana, Biblia ya Kiswahili inasema mzalisha, Biblia ya Kiingereza imeandika ni midwife, ambayo kwenye Kiswahili fasaha ni mkunga. Sasa Biblia inatuonyesha kwamba katika dunia hii inawezekana mzalisha ama mkunga akabeba hila ya uharibifu kwa mtoto ambaye anamzalisha wakati ule. Sisemi wazalisha wote, sisemi wakunga wote na mambo haya, lakini nataka nikueleze ya kwamba si wazalisha wote, si wakunga wote ambao wanatumika kwa Mungu. Wapo ambao wanatumika upande wa shetani, na hao ndio ambao nataka leo niifunue siri hii wazi, ili vifungo vyao viweze kubomoka ndani ya maisha yako katika jina la Yesu ali hai. Nisikilize mtumishi wa Bwana napokwenda katika somo hili, ili Mungu aweze kukusaidia. Ni maombi yangu kwako ya kwamba Mungu akusaidie kunielewa vizuri, ili uweze kufanya pamoja nami maombi ya nguvu na moto, na vifungo vya giza vikapasuke ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Nisikilize mtumishi wa Bwana, Biblia inatuonyesha jambo hilo kutoka katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya kwanza na mstari ule wa 15 hadi mstari ule wa 16. Kutoka sura ile ya kwanza na mstari ule wa 15 hadi mstari ule wa 16. Biblia ya Bwana imeandikwa namna hii: Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Ebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Sikiliza maneno hayo, anasema ikiwa ni mtoto mwanaume muweni, na ikiwa ni mtoto wa kike mwache aishi, muhifadhi awe hai. Hii ni mission ambayo Farao alikuwa nayo katika taifa la Waebrania ama taifa la Israeli. Baada ya kuona kadri siku zinakwenda ni taifa ambalo wanapata nguvu kwa kasi, akaingiwa na hofu, akaingiwa na woga, akaona hakuna namna ya kufanya zaidi ya kuibeba mission na kuipeleka kwanza kwa wakunga, kwa sababu ukweli usiopingika ni kwamba kwa wakunga mahali pale ndio ambao wanapokea watu wote mashuhuri, watu wote wenye mamlaka, watu wote waliotawala, watu wote matajiri, pale wao ndio wanaowapokea. Hakuna rais ambaye kupita katika process hiyo. Hakuna daktari, hakuna waziri, hakuna mchungaji, hakuna askofu, hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna yeyote ambaye katika dunia hii ambaye hakupita kwenye tumbo la mama yake na akapitia kwa hao wakunga. Naongea juu ya wale watu ambao walibebwa kwenye matumbo ya mama yao. Naelewa sasa hivi dunia imesogea ya kwamba kuna watu ambao wanakuja lakini hawapitii kwenye matumbo ya mama zao. Si wengi hao, walio wengi wanapita kwenye matumbo ya mama yao, na wana wao watu wa pili ambao mama zao walisaidiwa nao, tunawaita wakunga ama wazalisha. Sasa nisikilize vizuri. Farao akawaita watu hawa akawapa misheni ili waende wakaitekeleze.
Wakaue watoto wa kiume, halafu wale wa kike wasiwaue, wawache hai. Sasa kuna pointi ambazo nataka mahali hapa uweze kunipata vizuri, mtumishi wa Mungu, ili baada ya kunielewa, tutakapokwenda kwenye maombi yatakuwa ni maombi ya moto, na nina uhakika yatavivunja vifungo ambavyo vimekosa majibu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu ali hai. Pointi ya kwanza inasomeka namna hii: wakunga wanafanya kazi chini ya mamlaka ama utawala. Wakunga wanafanya kazi chini ya mamlaka au utawala. Katika ulimwengu wa nyama wanafanya kazi chini ya mamlaka ya serikali. Kwa hiyo serikali ndio inayotoa maagizo juu yao, na ni ukweli usiopingika. Ndio maana unaweza kuona kama hao wakunga wakifanya kazi vibaya, kinachotokea pale ni kwamba mtu akilalamika serikalini, huyo mkunga atafukuzwa kazi. Kwa nini hafanyi kazi? Kwa sababu tu anafanya kazi, anafanya kazi chini ya utawala, chini ya mamlaka ya serikali. Lakini inaweza kuwa ni taasisi binafsi. Hiyo taasisi binafsi ina mamlaka, ina utawala. Kwa hiyo wanafanya kazi chini ya maelekezo ya hiyo taasisi ama huo utawala. Sasa katika ulimwengu wa roho wapo wakunga, sisemi wote, lakini wapo wakunga, uelewe leo, wanaofanya kazi chini ya mamlaka ya shetani katika ulimwengu wa roho. Wapo. Dada moja akawa anaeleza ya kwamba katika eneo ambalo alikuwa akifanya kazi, siku moja wakati anaingia chumba kile ambacho wanaweka wale watoto, akamkuta mama mmoja yuko mahali pale anafanya vitu vya kishirikina kwa mtoto mchanga, lakini ni mama ambaye anafanya kazi za ukunga. Kwa nachokueleza mahali hapa, nasema kitu ambacho nina uhakika nacho, ni ya kwamba wapo wakunga wanaofanya kazi chini ya mamlaka ya shetani katika ulimwengu wa roho. Lakini pointi ya pili, hawa wazalisha ama wakunga wanapokea maagizo, wanapokea amri kutoka kwa watawala wao. Unaona pale Misri akawaita hawa wazalisha, akawapa maagizo, akawapa amri ya kutekelezwa juu ya watoto wa Kiebrania. Katika ulimwengu wa roho, shetani pia, kwa sababu anao watu wake, anao wakunga wake, huwa wanapokea amri na maagizo kutoka kwake yeye. Anapokuwa anawaambia fanyeni hiki, wanafanya. Tekelezeni hiki kwa wale watoto, wanafanya, kwa sababu anajua hapo ndipo kwenye kiwanda kinachozalisha taifa kwa ujumla. Marais wanazaliwa hapo, wabunge, mawaziri wanazaliwa hapo, watumishi wa Mungu, wafanyabiashara na watu mbalimbali wanazaliwa mahali hapo. Hiyo mission ipo, anaiweka kwa hao wakunga ama wazalisha wanatumika chini yake. Farao katika eneo lake hakuona shida, kwa sababu hao walikuwa wanafanya kazi chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo aliwaita na akawapa maagizo ili waende wakayafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuatilie taratibu katika ujumbe huu ambao nauleta kwako, na mkono wa Bwana utakuwa juu yako kuvusha kutoka mahali hapo na kupeleka kwenye neema na viwango ambavyo Mungu alikuwa amekusudia uweze kufika katika jina la Yesu aliye hai. Nisikilize mama, baba, kijana, binti ambao uko mahali hapo, na Mungu aweze kukusaidia. Pointi ya tatu, mzalisha au mkunga. Mzalisha au mkunga anaweza akamfunga kitu mtoto aliyezaliwa. Hii sisemi tu, nasema kwa sababu Biblia imeangazia jambo hilo katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile 38 mstari ule wa 28. Kitabu cha Mwanzo sura ile 38 mstari wa 28, Biblia ya Bwana imeandikwa namna hii: ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautua uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Yaani kuna mwanamke ambaye alikuwa amebeba mtoto, kuna mwanamke alikuwa na watoto tumboni mapacha. Halafu wakati yuko kwenye prosesi ya kuzaa, huyu mkunga akaona mtoto anatoa mkono. Alipotoa mkono, bila sema huyu mkunga akachukua uzi mwekundu, halafu akamfunga ule uzi katika mkono yule mtoto, akasema huyu amekuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia hapa inapiga picha. Nisikilize mtumishi wa Bwana. Kuna watu wanaposoma Biblia waelewe vizuri kile ambacho Biblia inakionyesha mahali hapo. Biblia inaangazia maeneo mawili. Kuna wakati Biblia inaeleza habari kama jinsi ilivyo, lakini kuna wakati Biblia inapiga picha. Na hatuwezi kuipuuzia picha kwamba picha ya nini haina maana kwetu. Picha ya nini? Picha ina maana. Ukitaka kujua picha ina maana, nenda kapige picha kwenye kituo cha polisi, nenda kapige picha kwenye kambi ya jeshi, kapige picha mahali pale. Utaona jinsi ambavyo wale polisi watakufanyia, utaona kile kitu ambacho wale wanajeshi watakifanya. Kijana mmoja akaenda katika kituo fulani cha polisi akapiga picha, hakujua kwamba inaleta madhara kiasi gani, lakini alishangaa jinsi ambavyo alikamatwa, alihojiwa, simu yake ikaingizwa huku na kule kwa muda, wakaanza kuangalia, anashangaa ni picha tu. Ndiyo, ni picha, kwa sababu picha ina uwezo wa kueleza uhalisia wa kile kitu kilichopo katika eneo husika. Kwa wanajeshi wanajua, mapolisi wanajua. Biblia inapopiga picha ni kutaka kutuambia hicho kitu kipo katika nyakati zenu. Kwa hiyo hapa inapiga picha ya kwamba mkunga mzalisha ana uwezo wa kumfunga kitu mtoto aliyezaliwa katika ulimwengu wa roho. Anaweza akamfunga katika mkono, anaweza akamfunga katika shingo. Watu wanajiuliza hapa, anamfungaje mama yake wakati yuko mahali hapo? Sikiliza, hivi ni vitu vya kiroho. Anapofunga si rahisi mama kuweza kukiona wakati hicho kitu amekifunga. Siku moja tulikuwa tunafanya maombi na mtoto mmoja wa kike, wakati naomba naye, yale manguvu ya giza mle ndani yanasema hatuwezi kutoka mpaka atupe vitu vyetu, mpaka atupe vitu vyetu. Tukauliza tukasema ni vitu gani? Yale mapepo yakasema anao mkufu wetu, anao mkufu wetu. Tulipochungulia katika shingo yake yule dada alikuwa hana huo mkufu, ni kweupe tu. Lakini kwa sababu tunajua mambo ya kiroho, nikasema naibeba nguvu ya Bwana katika mkono wangu, na sasa naichukua, naishika huo mkufu na kuukata kwa jina la Yesu. Kwa nikaweka pale kwenye shingo kama nimeshika kitu, halafu nikang'oa kwa jina la Yesu. Baada ya kung'oa akapiga kelele, yale mapepo yakakimbia yakaondoka. Swali langu ni hili, huo mkufu ulikuwa wapi? Katika ulimwengu wa nyama hauonekani mkufu, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mkufu ambao alikuwa ameuvaa na hakuelewa ya kwamba ule mkufu nani alimwekea. Huenda miongoni mwa watu hawa ni mmoja kati ya wazalisha ama wakunga wa mama yake. Kwa hiyo inawezekana mkunga akamfunga kitu mtoto kwenye mkono, akamfunga kitu katika shingo, akamfunga kitu kwenye kiuno, au akamfunga kitu katika mguu ambacho kina mahusiano naye katika ulimwengu wa roho, chenye mahusiano maovu, mahusiano hasi katika ulimwengu wa roho. Inawezekana. Lakini pointi ya nne, mkunga au mzalisha anaweza kutamka maneno juu ya maisha yajayo ya mtoto aliyezaliwa. Anao uwezo wa kutamka maneno juu ya maisha yajayo ya mtoto aliyezaliwa. Just imagine, mama wa mtoto bado hajatamka mahali pale, lakini yeye ana uwezo wa kutamka maneno juu ya mtoto atakayezaliwa. Katika kitabu cha Mwanzo sura 38 mstari wa 29, kitabu cha Mwanzo sura 38 mstari wa 29, Biblia imeandikwa, ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake akaitwa Peresi. Nisikilize mtumishi wa Bwana mahali hapa, ni habari ile ile katika sura ambayo nimekusomea hapo, katika kipengele kile cha juu mahali hapo, ni pointi mbili ambazo nimezitenganisha. Pointi ya pale juu kwamba anaweza akamfunga kitu katika mkono, lakini pointi ya hapa chini ni kwamba anao uwezo wa kutamka maneno na hayo maneno yakagusa maisha yajayo ya huyo mtoto. Unaweza kuona mahali hapa Biblia inasema katika mstari huo, mama mmoja alikuwa amebeba mapacha tumboni. Wakati anazalishwa, mtoto wa kwanza akatoa mkono, mkunga akamfunga na uzi mwekundu, akasema huyu amekuwa wa kwanza. Baadaye yule mtoto akarudisha mkono tena tumboni mwa mama yake, halafu akatoka mtoto mwingine. Alivyotoka yule mtoto mwingine, mkunga akampokea. Alipompokea akakuta sio yule ambaye alikuwa amemfunga ile kamba, akakuta ni mwingine. Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe?
Mambo ya nguvu na ya kuandame. Sikiza point hiyo, mambo ya nguvu na ya kuandame. Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kuna kitu na siri ya kiroho ambayo imefungwa katika eneo hilo. Yaani mama huyu bado, mama aliyekuwa anazaa bado hajatamka baraka juu ya mtoto wake, lakini tayari huyu ameshamfungamanisha na maisha ya kwamba mambo ya nguvu yaandamane na wewe. Kwa hiyo mtoto yuko pale bado ni mchanga, lakini tayari mambo ya nguvu yanaanza kuandamana naye. Unajua tafsiri yake mambo ya nguvu? Tafsiri yake ni kwamba huyu mtoto hatutegemei kumuona kwenye kazi za ofisini ambazo hata kama ali pale amepiga suti yake vizuri, kama ali hapo ana sign document, anahudumia watu pale, hatutamkuta kwenye mambo hayo yenye mshahara mkubwa. Tutamkuta kwenye kubeba vitu vizito, tutamkuta kwenye kuchimba mitaro. Ndio kazi yenye nguvu hizo zitaambatana naye, mambo ya nguvu yataambatana naye. Tutamkuta katika kubeba mizigo, akibeba mizigo kama ni kwenye mabega. Tutamkuta kwenye kazi za nguvu sana. Sisemi kwamba ni kazi mbaya, lakini ninachosema ni kwamba kwa nini aambatanishwe na hayo maisha? Je, ni kweli kwamba Mungu ndiye aliyempangia? Kwa utagundua si watu wote wanaofanya kazi za nguvu na zenye mateso na kuchokesha hizo kazi wamezipenda kwamba ni za kwao na wameona kwamba okay, ni sehemu ya maisha. Si wote. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinaweza kaonyesha ya kwamba huyu mtu kuna mahali fulani ambako anakwenda ni ile hali ya mtu kuifanya kazi ambayo anaipenda. Sasa huyu mtoto manake hata kama alitamani kuwa daktari, hawezi kuwa daktari kwa sababu tayari kuna maisha ameshapangiwa toka siku ile ya kwamba ataandamana na mambo ya nguvu. Sasa kuna watu wengi ambao siku ya leo za sasa wanateseka na maisha, wanahangaika juu ya maisha, lakini yale maisha kiukweli si ya kwao kabisa. Natangaza kupitia kipindi hiki ya kwamba hayo maisha ni lazima tuyang'oe katika jina la Yesu Kristo, tuyang'oe kwa damu ya mwana kondoo, na upokee neema na upako wa Bwana utakuvusha kutoka mahali hapo kwenda katika eneo jingine katika jina la Yesu Kristo.